Ili sabuni zisiishe, si tulinyoa madongo, tukala malaga di tukachezajwa ndogo. Si tumetokea bongo na maisha nasonga tu.
Na tusiache kuamini kwenye tunavyovifanya, hata kama hakikupi matokeo kwa wakati huo. Wewe endelea kufanya, amini kuna siku tu kitakuletea matokeo. Nafikiri mwakani ndio nitaanza hii shughuli. Yeah.
Nishazika wanangu nilopenda, ukija mtani kwangu kutwa defender, kukimbizana Januari mpaka Disemba. Yeah. Chumba kimoja nalala dada na watu watupi msosi hata ukichacha. Baba jambazi, mtoto anajuza mtani, mama mchawi nyumbani atabaki. I'm the champion.
Kati ya vitu vyote kipi kilichokuvutia mpaka unatamani kwamba kesho na kesho kutwa unaweza ukarudi kwa ajili ya hicho kitu?
Maji. Maji.
Ni sehemu ya mahojiano na msanii Kontawa baada ya kutoa burudani kwa mashabiki ndani ya viwanja vya Sky vilivyopo manispaa ya Bukoba mkoani Kagera.
Na ni kitu gani ambacho umejifunza kwa mashabiki wa Bukoba hapa?
Wauni wana vibe sana yani. Kwa hiyo imekuwa kinyamwezi sana. Mimi nimeenjoy kukutana nao. But all in all, I'm happy to be here.
Tangu umeingia Bukoba, kitu gani ambacho umekiona pale mtaani wakati mnazunguka?
Senene, nimeona Senene, nimeona kuna ma waterfalls nini, milima milima mingi, lakini pia nimeona vitu kibao, kuna maji huku, maji mengi sana. Kukutana maji mengi sana.
Kati ya vitu vyote kipi kilichokuvutia mpaka unatamani kwamba kesho na kesho kutwa unaweza ukarudi kwa ajili ya hicho kitu?
Maji. Maji. Mimi binafsi nafikiri watu waendelee kusupport muziki wangu kwa sababu mimi nawapenda sana. Cha kwanza wana love kubwa, kuona unafika sehemu watu wanakuwa na hamasa kubwa na wewe, unajua hiyo ni upendo tosha. Kwa hiyo mimi binafsi najivunia na wao na nawaahidi kuwa letea kazi bora kila kukicha. Tukikutana tena next time basi tunakutana tena kwenye level, kuna step nyingine kubwa. Kwa hiyo watazidi kuwa na wanafurahia kunishabikia.
Ndio, kuna kundi kubwa la vijana hususan wale ambao wametokea kwenye maisha ya chini mtaani. Unawa inspire kwa asilimia kubwa. Ujumbe wako ni upi kupitia hapa?
Tusiache kufanya kazi na tusiache kuamini kwenye tunavyovifanya, hata kama hakikupi matokeo kwa wakati huo. Wewe endelea kufanya, amini kuna siku tu kitakuletea matokeo. Kama unajua unafanya kitu ambacho kiko haki, yani hauvunji sheria, na yani kuna vitu, yani kuna mipaka ambayo ajabu wewe uvuki, unapambania ndoto zako, usije ukaacha.
Ndio.
Yeah.
Kati ya nyimbo zako ulizoperform pale ni wimbo gani ambao umeona umewagusa asilimia kubwa mashabiki waliokuwepo hapa ndani?
Dunga Mawe.
Ndio.
Yeah, Dunga Mawe naona inapendwa na watu wengi sana. Inapendwa na watu wengi sana.
Tutarajie kwamba unaweza ukawa na tour yako labda pengine ukaanza kuzunguka mikoani kwa ajili ya kufanya vitu kama hivi.
Ya, nafikiri mwakani ndio nitaanza hii shughuli. Yeah.
Na kwa kumalizia, kipi ambacho ungependa kushare na watu wa Bukoba hapa?
Cha kumalizia, watu waendelee kustream muziki wangu. Muziki wangu unapatikana kwenye digital platform zote. Nawapenda kuliko kitu chochote. Nawapenda vibaya mno. Nawapenda kufa.
Mimi nakushukuru kwa muda wako, lakini pia nikutakie majukumu mema.
Big time.